Qala Abu Sa'id, akasema Abu Sa'id. Kwa hivyo hapa ina maana kuwa hadithi hii mpokewa na hawa tuliowataja, mpokewa na Ata ibn Yazid, kisha mpokewa na Abu Sa'id al-Khudri katika sahaba huyo, na kisha pia mpokewa na Abu Hurairah ambaye ni sahaba. Sasa hii hadithi ambayo tunaisoma nadhani tumesema kuwa mpokewa na Abu Hurairah. Sasa Abu Hurairah atakapokuwa anaeleza hadithi hii, Abu Sa'id pia atakuwa pale akisikiza. Abu Sa'id atakuwa hampingi chochote Abu Hurairah, yani kila anachosema Abu Hurairah anakubaliana nacho pia Abu Sa'id. Kwa sababu gani? Abu Sa'id pia mpokea hadithi hiyo. Sasa mpaka pale Abu Hurairah alipofika kusema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa alichotaka na alichotamani kisha ampe mara mbili yake. Qala Abu Sa'id, sasa hapo ndo Abu Sa'id akasema wa asharatu amthalihi mahu, na atampa tena mara 10 yake mfano wake. Qala Aba Huraira, yani aliposema hivyo Abu Sa'id, ya Aba Huraira, kaambia Abu Huraira. Qala Abu Huraira, Abu Huraira akasema ma hafidhtu illa qawlahu dhalika laka wa mithluhu mahu. Sasa Abu Sa'id atakapomwambia Abu Huraira ya kuwa unasema kuwa Allah atampa alichokitamani kisha ampe mara mbili yake, lakini mimi nimepokea hadithi ya kuwa mtume anasema Allah atampa kisha ampe mara 10 yake. Sasa Abu Huraira atakapomsikia Abu Sa'id anasema hivyo, Abu Huraira anasema ya kuwa yeye ma hafidhtu, mimi sikuhifadhi kutoka kwa mtume illa qaulahu, isipokuwa kauli yake, dhalika, hicho ulichotamani, laka utapata, wa mithluhu mahu, na pia utapata mfano wake pamoja na hiyo ambayo umetamani. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id atamwambia Abu Huraira atakapohisi ya kuwa Abu Huraira ye bado anasisitiza ya kuwa mtume alisema tu atapewa mfano wake mara mbili, si kama anavyosema Abu Sa'id kuwa mara 10. Hasa Abu Sa'id atamwambia Abu Huraira, ashhadu anni hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qawlahu dhalika laka wa asharatu amthalihi. Ani akasema ashhadu, nashuhudilia, anni, yakuwa kwa hakika mimi, hafidhtu, ni lihifadhi, min rasulillahi, kutoka kwa mtume, rehma na amani ziwe yake, qaulahu, kauli yake, dhalika laka, ulichotamani unacho tayari ushapata, nimekupa, wa asharatu amthalihi, na pia nimekupa mara 10 mfano wake. Qala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, wa dhalika rajulu, na huyo mwanamme, akhiru ahli aljannati dukhula aljanna, ndio mtu wa mwisho katika watu watakaoingia peponi. Kwa hadithi tumeona vile ni ndefu na kwa hakika imezungumzia mambo mengi, lakini jambo la mwisho kabisa ambalo tunaelezwa ni kuhusu huyu atakayekuwa ni mwenye kuingia peponi wa mwisho. Ingawa hadithi imeanza kwa kueleza kuhusu masahaba walipomuuliza mtume kama watajaliwa siku ya kiyama kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaeleza kuwa hilo litafanyika na kisha litafanyika kwa hali nzuri kabisa bila ya kupata shida yoyote, bila ya kupata shida yoyote. Lakini sasa kisha mtume akaeleza ya kuwa siku ya kiyama Allah ataambia kila mtu afate alichokuwa na kiabudu. Sasa itakuwa ni bahati nzuri kwa wale waumini. Kwa nini? Kwa sababu wale walikuwa washirikina watakuwa nafata vile vitu walivyokuwa wakiviabudu. Ama waumini watafata nani? Mitume wao. Na mitume wao nao watakuwa nini? Wakiwaombea Allah awasalimishe ili angalau wapite katika sirat kwa salama. Ingawa hapo katika sirat kupita itakuwa ni rehma ya Allah, kwa sababu kutakuwa mbali na kuwa sirat wenyewe ni njia ambayo ni nyembamba sana na kuna giza, isipokuwa kwa wale watakaokuwa na nuru yao kwa sababu ya matendo yao, lakini pia kutakuwa kuna hivyo vyuma ambavyo tumevizungumzia.
Ndugu yetu ametuambia vinaitwaje? Vyego. Nyego. Nyego. Msiseme kwa Kiswahili cha Tanzania. Hicho ndio Kiswahili. Sababu ndugu yetu ametuambia hata kwao pia hiyo koleo pia iko. Lakini koleo sasa nini? Nyingine ambayo hutumika kwa kungolea ma screwdriver kwenye matairi. Almuhimu hal majina ambayo yanasaidia tu kuelewa kinachosemwa. Na sasa tuna shida ni majina hayo. Kwa hivyo nyego ndio jina la Kiswahili. Na mfano wake ni vile vyuma ambavyo tumepigia mfano vinawekwa kwenye mabucha. Basi hiyo tukielewa hivyo, hata ukiwa na jina ambalo ni lingine pia unaweza kulitumia. Muhimu chuma ni hicho, yani mfano wa hicho. Kisha Mtume akafananisha vile hicho chuma kitakuwa yani kiko sharp na kikukudunga hivi, basi hauwezi ukaepuka kukamatwa na hicho chuma. Akakifananisha na miba katika mti ambao unaitwa As-Saadan. Tukasema kuwa mkiona huo mti mtaniambia kama mnaujua ama vipi. Hamjauona, si ndio? Haya, ikiwa mjauona hebu wape waone. Hebu njooni muone mti. Hata mawake pia ndio haya hapa. Alafu wale ambao wanajua Kiswahili watuambie waitwaje. Sio ulikuwa umesema ama si huo? Nakumbuka ulikuwa umesema unaitwaje? Alikuwa amesemaje? Doriani. Ndio huo sasa Doriani ama ni mwingine? Ndio sababu nikakwambia si kila mwenye mti mwenye miba ni huo huo Doriani huo. Nani ameshapata jina lake? Tuambie hata kama ni kwa lugha yake. Hata kama ni kwa kabila. Unajua kujua majina ya miti pia ni kazi, nataka utaalamu wake. Na mara nyingi watu ambao wanajua majina mengi ya miti ni wale matabibu wa mitishamba. Au kidogo wanajua kwa sababu huwa mara nyingi wako msituni huko wakitafuta nini? Madawa za mitishamba. Sasa unajua mti huo aitwaje, mti huo aitwaje. Ama wengi ambao wanaishi huku town town huku, nyinyi mtajua tu miembe na minazi basi. Labda kama ni zaidi basi utajua mpera pia. Lakini zile miti zenyewe zile za huko huko mashambani, ama pia marubaini pia mnaweza kujua, si ndio? Pia marubaini nadhani inapatikana sehemu nyingi, mnaweza mkujua. Lakini sasa kuna miti zaidi ya hizo ambazo huwa zinapatikana huko mwituni. Naam. Kwa hivyo almuhimu, Mtume alipouliza maswahaba kama wanaujua huo mti, wakasema tuujua. Na mimba zake pia wanazijua. Kwa Mtume akasema itakuwa hivyo. Ingawa Mtume akasema lakini hiyo koleo ama yego hiyo chuma itakuwa ni kubwa sana. Ukubwa wake hakuna anayejua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Naam. Kwa hiyo ni kuonesha kuwa nini? Hapa tumepewa tu ile picha ili tuvute ile ufahamu na tuelewe kinachozungumzwa kwa kitakuwa hali gani. Lakini ni zaidi ya hapo. Kisha baadaye tukaambiwa ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna wale waumini ambao hawatopita katika hiyo sirati, wataanguka motoni. Kwa nini? Kwa ajili ya matendo yao mabaya, wataanguka motoni. Sasa baada ya kuanguka motoni, kuna wale ambao watapita waende peponi, au Allah atawajalia waingie peponi. Ama kwa hawa sasa ambao wameanguka sasa motoni, sasa ndo Mtume akaanza kuwazungumzia ya kuwa kutafika wakati Allah aamrishe malaika wakawatoe hao waumini ambao hawakumshirikisha Allah na chochote. Mtume Allah ataambia malaika kuwa toeni wote hao yapi motoni mwapeleke peponi. Sasa malaika watakapoenda ili waotoe, malaika watawajua hao waumini kuwa huyu ndio muumini, huyu ndio muumini, huyu ndio muumini. Hivyo watawajuaje? Mtume akasema kuwa watawajua kwa kupitia alama za sijida zao. Kwa hapa ni kama tunaelezwa umuhimu wa kuswali, kwa kuwa hii swala unaposujudu hiyo alama itabakia na itabakia. Na tukizungumzia alama ya kusujudu, si eti sasa mtu aanze kujisugua chini eti ili saa apate hiyo alama iwe ni kubwa. Hapana, hatumaanishi hivyo. Hata hiyo alama isipoonekana na macho hivi, lakini ipo. Kwa usitabike kuwa uanze kufanyaje kuitafuta alama na nguvu nguvu.
Ukiangalia kwenye kioo kuwa ishapatikana bado, hapana. Hiyo alama hatumaanishi kuwa ni ile alama ambayo tunaiona ya kuwa mtu hapa na kama weusi ama sugu fulani, sasa huyu ndo anabahatia kupata hiyo alama na mwingine hiyo alama unaweza kuipata, inategemea na mwili wa mtu. Kuna wale ambao mili zao baada ya kusujudu unapata kuwa hizo alama zimetokea, hata kwenye miguu hapa kwenye kongo mbili unapata kuwa kuna alama hizo kwa sababu ya kuketi. Lakini kuna wengine wanaketi kila siku kwenye tashahudi na hawana alama yote kwenye kongo zao. Hivyo pia kuna wale ambao wanasujudu na hizo alama si za kuonekana na macho, lakini zipo. Hasa hizo alama wataziona malaika na kujua kuwa hawa ndio tulioambiwa tuwatoe. Watatolewa. Hasa katika kutolewa, watatolewa mpaka mwisho abakie mtu mmoja. Atakuwa sasa huyo ndio mwisho kabisa kutolewa wapi? Motoni. Hawa watakaotolewa, kila kutolewa watakuwa wanamwagiwa maji ili ndio sawa wapate uhai, ndipo salafu waende wapi? Peponi. Hasa huyo wa mwisho atakayekuwa anatoka, hasa atakuwa kisa chake ndio Mtume akaeleza kisa kirefu tu, akasema kuwa itakuwa uso wake umeelekea motoni. Kwa hivyo atakuwa hata hajawahi kuona pepo, atakuwa hajawahi kuona pepo. Kwa sababu gani? Uso wake umeelekea huko huko. Kwa hivyo ile harufu mbaya, joto la moto, miale yake, cheche zake zinamuumiza. Sasa lakini kwa vile ni muumini atamuomba Allah angalau nini, kwa vile wenzake washatolewa ye, lakini Allah haja amua atoke, atamuomba Allah ili Allah asimuondoe peponi, lakini tu angalau uso wake augeuze ili uangalie sehemu nyingine, usiangalie huko motoni huko, ili angalau zile adhabu anazopata aziepuke. Allah atamkubalia baada ya maombi mengi na ahadi nyingi zake. Akishageuzwa uso wake utaingilia wapi? Atelekezwa uso angalie peponi. Kisha akishaelekea peponi atatulia, kwa sababu sasa atajua kuwa nishaika ahadi ya kuwa siombi, lakini sasa hapa lazima niombe tena. Sasa baada ya muda tena ataanza tena kuomba. Allah atamwambia, lakini mbona unavunja ahadi? Naelewa. Lakini kwa sababu ya kuwa Allah atakuwa ashapanga kuwa mwisho wake ni kuwa pia aingie peponi, basi atakuwa tena aombe tena, alafu atakubaliwa. Na ombi la pili litakuwa nini? Ni kuwa sasa apelekwe tu mpaka mlangoni mwa peponi, sababu atakuwa hajaona pepo ndani yake, atakuwa ameona tu pepo kwa jumla kwa juu. Sasa akishafikishwa pale mlangoni, ndio sasa ataona pepo, pepo itafunguka, sasa aone ndani. Akishaona huko ndani kuna raha za ajabu na neema za ajabu. Sasa akiona vile watu wananemeka huko, watu wana furaha huko, atasema sasa Allah niingize peponi. Pamoja na kuwa alikuwa ashatoa ahadi kuwa tena haombi lingine. Sasa Allah atamuuliza, mbona tena unavunja ahadi? Lakini Allah atakuwa ashapanga kuwa mwisho ni kuingia peponi. Allah atamuingiza baada ya kuwa Allah atacheka, yani kwa kufurahishwa na huyo mtu, na Allah atajua ya kuwa huwa ni hivyo tu, na huwa hali ni hivyo. Unajua, unaweza kuomba kitu kuona kuwa hicho nikishapewa, kwisha, nitakuwa nishapata kile ambacho nikipata nitatulia sasa mimi. Lakini kumbe si hivyo. Na mwanadamu huwa ni hivyo, hatosheki. Si tu huko mbinguni, huko akhera tunavyoona kisa cha huyu, bali hata hapa duniani. Unaweza kupata mtu kwa vile baada hajaliwa kupata mali anasema tu mimi nikipata tu Allah nijalie nipate hata kama nikaploti cha nijenge tu hata kama room 3 ama room 4. Mbona nitakuwa sasa nishatosheka ni mimi sasa itakuwa sina tena mbio nyingi, ni kuabudu Allah na kufanya ibada zangu. Sasa nitakuwa tena nijisumbue nini? Yanitosha hiyo. Siwezi nikashindwa kupata riziki yangu ya kila siku. Akishapata aka plot yako kwa room 4, tena ataomba angalau apate room 12 ili sasa aishi kwa hizi 4 na zingine apangishe. Tena akishapata hizo ataomba hapana, hasa Allah hebu nizidishie angalau hata niwe kama na baisikeli ama pikipiki ama angalau niwe hata kama na tuktuk. Akishapata hivyo tu mpaka mwisho ataomba hata kama ndege ama meli. Allahu almusta'an. Kwa hivyo huwa ni hivyo, kile ukipata wataka zaidi. Kwa sababu gani? Najua unajua, kwa sababu ya kuwa unapokuwa maskini wewe huwa macho yako mwisho wake ni hapo, ya kuwa macho yako yanaona nini? Yanaona pikipiki, yanaona tukutuku, yanaona nini? Hivyo tu, hizo ndio vitu tunaona kuwa hii ndio rika yangu, ingawa sijafikia, lakini hapa nikifika nitakuwa nishafika ni. Lakini ukishafika hapo tena macho yako yanaona mbele sasa.
Ya kwa okay, kumbe tuko si mwisho tena, kuna watu ambao wana magari yani. Umeelewa? Sasa ukishapata gari tena unaona zaidi. Sasa wana hivyo. Kwa umuhimu ni kuwa mtu hapa duniani anatakiwa awe na kanaa. Awe na kanaa, yani awe ni mwenye kuridhika na alichopata. Si makosa kutaka zaidi, lakini kwa kufuata njia za sawa ili upate hicho ambacho unataka zaidi, bila ya kuwa kikushughulishe mpaka usahau akhira yako. Na pia ukipata ama wakati wa kuwa unakitafuta, ukitafute kwa malengo mema. Unajua kuna watu ambao wakitafuta mali wanitafuta kwa malengo tu, ana mimi nakwambia nikipata mimi pia nitaenjoy, nakwambia maisha kama vile jamaa wanaenjoy. Nielewa, sitakubali ati nijifunye na mimi na mali. Hey, nitakula kabisa bata. Lakini sasa yote ya nini? Ambapo nitakiwa uweke nia kuwa Allah akinijalia nikapata mali nitaitumia vizuri ili nipate akhira yangu. Hiyo ndio nia njema ambayo inatakiwa Muislamu awe nayo. Si makosa kupenda na kutamani mali, lakini je, wakusudia kwa hiyo mali ukiipata uitumie vipi? Hapo ndio shida sasa inatokea. Utapata watu wengi huwa wana haja na hiyo mali. Malengo yake nini? Ili apate maisha ya dunia, raha zake. Akishapata mali anapiga mahesabu. Hiyo mali nadhani nikishapata natakiwa ninunue nini? Kama ni shamba, niwe mbali na watu, hakuna makelele, jenge nyumba yangu sawa sawa, niwe na gari yangu hapo, niwe mke, niwe na familia yangu. Haya, maisha sasa kila mtu yamnogee. Katika hiyo bajeti yake hajaweka nini? Masala kuwa inshallah nitafanya khairati, ni chimbe visima, saidie watu wasiojiweza, jenge msikiti, inshallah nitajenga madrasa, nitasaidia mayatima. Hiyo haiko kabisa katika hesabu yake. Labda hapati, na pia akipata ni majaliwa kama atakumbuka hayo kuyafanya. Naelewa? Kwa unapata kuwa hiyo ndio hatari ya mwanadamu. Penda mali lakini kutojua kuwa hiyo mali pia inaweza kuwa ni fitna kwake hapa duniani. Ama kesho akhira hakuna makosa. Ikiwa utakuwa ni muumini kisha uwe utatamani Allah angalau kuingize peponi kama alivyotamani huyu mpaka mwisho akaingia, jambo ambalo alifanyaje halikosolewi wala halina makosa yote. Lakini katika hadithi hii kile ambacho pia tunapata faida ndani kikubwa zaidi ni rehma ya Allah, vile ni pana. Angalia, kuna watu watakuwa ni waumini lakini wana maasi ambaye atawapelekea mpaka waingie motoni, lakini kwa kuwa Allah ana rehma kubwa zaidi na nyingi zaidi, atawatoa motoni hata kabla ya yale madhambi yao kuisha. Kwa nini? Kwa sababu tu ya tauhidi. Na hapa sasa tunajua fadhila ya tauhidi. Fadhila nini ya tauhidi? Ya kuwa itawafanya mpaka hata wale wenye maasi waondolewe motoni kwa ajili ya tauhidi yao. Na rehema yake pia Allah tukaiona kwa huyu aliyekuwa mwisho kuingia wapi? Peponi. Vile alikuwa kila anapoomba Allah anampa. Tena nahidi hataomba, akiomba tena anampa. Tena nahidi hataomba tena, akiomba tena anapewa. Mpaka mwisho atakapoomba pepo Allah atampa, na kisha Allah atamwambia sangalia, tamani ambacho ukitaka. Sasa unajua ataanza kutamani nini? Vitu vya kidunia hapa. Utaona kuwa mimi nataka mke, nataka nipate vyakula vingi, nataka nipate hivi na hivi na hivi, nyumba nzuri, nataka nipate masofa hapo katika hiyo nyumba, nataka nipate pilo, nataka nipate viti, hivyo tu, sababu ndio vitu ambavyo viko kwenye akili yake. Alivyokuwa hapa duniani akiona watu wanafanyaje, wakinemeka navyo. Sasa Allah atamwambia hivyo ambavyo umetamani upate, kwa sababu hapa duniani alikuwa havipati labda. Sasa Allah atamwambia utapata hivyo nishakupa, alafu nitakupa mfano wake mara mbili, kwa hadithi ya Abu Huraira na kwa hadithi ya Abu Said atapewa, kisha Allah amwambie kuwa nitakupa hiyo alafu mara 10. Kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa mtu wa mwisho huyo ataambiwa ya kuwa atapewa hii dunia nzima, mfano hii dunia nzima iwe ni yake, kisha alafu apewe mara 10 yake, apewe mara 10 yake. Hebu niambie, hii dunia nzima ukiwa wewe tu umeipata na vilivyomo, kisha baadaye tena uongezewe si hiyo bali mara 10 yake, na huyo atakuwa mpata nini? Si eti wa mwisho kuingia peponi, atakuwa ndo amepata pepo ya hali ya chini kabisa kuliko watu wote watakaokuwa mpata pepo.
Watu ambao watakuwa wameingia peponi kisha watakaopata pepo, kwa sababu pepo ziko daraja daraja zinashindana. Kama anasema kwa yule mwenye atakuwa pepo ya chini, kuna yule ambaye atakuwa anaona mwenzake ambaye yuko pepo ya juu, kama vile watu tunaona nyota tukiwa hapa duniani, anaona kuna pepo huko mpaka unashangaa. Na kila pepo inapokuwa daraja yake ni juu, ndio inakuwa pia ina fadhila zaidi, kwa kuwa vilivyomo vinakuwa ni vizuri kuliko vile ambavyo viko kwa ile pepo ya chini. Hata kama hapa utapata mke na huko pia atapata mke, lakini inaweza mkawa mnatofautiana kwa idadi ya wake, yule atapata labda wengi kuliko wewe, lakini pia hata huyo huyo ambaye amempata bila shaka itakuwa raha yake ni zaidi kuliko huyo wako. Hata kama tunda pia ni hivyo, hapa kuna embe na huko pia kuna embe, lakini embe la hapa kwa sababu ni pepo ya chini itakuwa utamu wake si sawa na utamu wa embe la huko juu, yani vyashindana. Na hiyo hata hapa duniani watu tunaona si kila embe ni embe. Unaweza kupata embe, mwingine pia anakula embe, lakini ukionja hilo lake unashangaa, unasema kumbe hata nilikuwa naita embe na si embe ile, ni mfano wa embe. Naam. Kwa nadhani hiyo hadithi imetufunza mengi sana na tuwezi kusema yote tukayamaliza, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuokoe kwanza kabisa na nini? Na moto. Tusiingie motoni wakati wa kupita kwenye sirati. Hiyo ndio dua kwanza kabisa takiwa tuombe. Lakini kisha pia tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoingia peponi. Watakaoingia peponi. Na hakuna neema kubwa zaidi ndugu zangu Waislamu zaidi ya nini? Ya neema ya kuingia peponi. Na kama tulivyosikia jana katika muhadhara, miongoni mwa njia ambazo zinakufanyia wepesi uingie peponi ni hii njia ambayo mko kwenye njia hiyo, njia ya kutafuta elimu. Kwa unapotafuta elimu yatakiwa ujue kuwa ni moja katika sababu ambazo zinakurahisishia kuingia peponi. Lakini wakati gani? Pale utakapokuwa nia yako ni njema. Sasa hapo ndio shida inatokea. Ndio kuna baadhi ya watu wanasoma kwa nia mbaya. Nia mbaya vipi? Ya kuwa yeye lengo lake kubwa la kusoma ni dunia. Ya kuwa anasema sasa hivi huwa mtu akisoma kisha akawa sasa ni imamu huwa anapata pesa kiasi gani? Na kisha akishapata kuwa sasa yeye ni imamu na huko pia labda ni mwalimu kidogo, anapata pesa ngapi? Na kisha sasa imamu hawa huwa wanatafutana kwa mshahara ama wao sasa najua mimi nataka basi hivyo tu. Sasa napiga hesabu hizo. Mimi nadhani nikiwa sasa imamu itabidi sasa niwe na pesa hizi. Vinginevyo mimi nitakataka kabisa, sitaki kuchezewa. Sababu nimepata shida hivi alafu na ninyi nisumbuliwe na watu na hawanipi pesa, hapana. Sasa yeye akili zake na hesabu zake ni pesa na mali. Ambapo ndugu zangu hii dini haiendi hivyo kabisa. Inatakiwa unaposoma elimu ya dini usome kwa ajili ya Allah. Ya kuwa mimi nasoma kwa nia ya kuwa nijue dini yangu ili nimwabudu Allah alivyotaka aabudiwe. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukishamwabudu Allah hivyo bila shaka malipo ni yale ambayo umeahidiwa. Alafu ni ya pili, kama tulivyoambiwa kuwa unasoma dini ili ndio nini uwe wewe pia utapata kufikishia mwingine dini hiyo. Sababu dini huwa inaenea kwa kupokezana, kwa kuwa umeipata kwa mwenzako kwa kusomeshwa, wewe pia utasomesha mwenzako na inaendelea kwa nini kuenea na kurithishana hivyo. Hii ndio nia ambayo itakiwa tuwe nayo. Basi ama kuhusu kuwa sasa, je, hii elimu iwe ni sababu ya kupata riziki, haya ni mambo mengine. Kwa sababu gani? Kila mtu ameandikiwa, na wewe usiweke sana mbele hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ni wangapi wamesoma dini? Tena ni wengi sana, hata hapa hapa Mombasa mimi nawajua na nyinyi labda pia mnawajua wengine. Ni wengi sana. Unapata mtu amesoma mpaka hata amfika jamia. Tena si jamia hapa Mombasa, bali jamia hata ameenda paka nje, mamlaka Arabia Saudia, wengine ameenda paka Sudan, wengine ameenda wapi. Lakini mwisho wa kusoma amekuja hapati riziki yake kupitia nini? Elimu. Si kusomesha, si kuwa imamu, si kufanya dawa, bali riziki yake anaipata kwa upande wa biashara. Mpata mtu ana duka lake, nielewa, ana biashara yake, ama wengine hata si biashara, ni ufundi. Baada ya kusoma yote hiyo akaja akawa ni mfundi wa kitu fulani, na kwa sasa riziki yake anapata kutumia nini? Ujuzi aliopata kwa kufanya kitu fulani. Nielewa?
Na wengine wakapata mali tu kwa njia ambayo Allah amewapangia. Naelewa? Sasa wewe pia ni hivyo hivyo. Ujue kuwa si nyote hapa vile mko hapa eti lazima nyote itakuwa riziki yenu lazima ipitie nini? Ipitie hii elimu ambayo mnasoma. Hapana. Unaweza ukapata kesho wewe uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa, kila mtu Allah amempangia atakapokuwa na penye atakuwa. Lakini sasa ukisoma, soma kwa nia njema tu ya kuwa mimi nasoma nijue dini yangu vizuri, na Allah mwajalia mkawa mahala ambapo mnapata kusoma dini safi kabisa ambayo haikuchanganywa na bida yoyote na khurafa zozote. Kwa vile maana kuwa ni neema kubwa hii ambayo itakiwa kumshukuru Allah na muitumie vizuri. Kisha baadaye sasa mkishapata muitumie. Hiyo tu itakuwa ndio moja katika sababu za nini za Allah kutujalia sote tuingie peponi. Na mtu anapokuwa katika ile hali ya kimaisha ya kuwa Allah alikujalia mathalan riziki yako utakuwa unaipata kupitia jambo fulani, usiache kujua kuwa pia una jukumu la ulichokisoma ukitumia, na matumizi yako mbili mara mbili, matumizi ya wewe mwenyewe binafsi kikufae, na matumizi ya pili kuwa pia kimfae mwingine kwa kumfikishia hapo hapo kazini. Hata kama umefungua duka, customer akija unaweza kumfanyia jambo ambalo umemfanyia kwa sababu ya ile elimu ambayo ulisoma. Ama hata jirani wako pia pale dukani pia hivyo hivyo, ama hata pale yani utokee hivyo. Bali sisi tunasoma historia ya hata Uislamu kufika hapa Kenya, wanasema kuwa wa kwanza kufikisha walikuwa ni wafanyabiashara, hata walikuwa set maduat, walikuja kwa nia kuwa ni wafanyabiashara, lakini walipofika wakaona kuwa sasa sisi ni Waislamu na tunajua Uislamu kidogo, tuwafikishie hao ambao hawajui kabisa. Unaona Uislamu ukatufikia. Lakini kisha baadaye ndio wakaja sasa wale wenyewe ambao walikuja kwa nia kabisa kwa tunaenda kusomesha na tunaenda kufanya dawa. Lakini wale mwanzo kabisa tunavyoambiwa ni hao kuja huku ilikuwa si nini, si kuwa anakuja kwa ajili ya kufanya dawa, ilikuwa ni biashara. Sasa ikiwa na hivyo, ina maana kuwa huwa ni hivyo. Unaweza ukasoma lakini kisha Allah akawa amekupangia kwa wewe riziki yako haitatokamana na hii elimu, isipokuwa itatokamana na mala pengine. Hiyo ni majaliwa. Sasa hiyo ina maana gani? Ina maana kuwa tusije tukawa lazima eti vyovyote iwavyo eti mimi nasoma kwa ajili nipate mali kupitia haya masomo ama kupitia hii elimu. Hapana. Hapo ndo mwishowe utapata kosa, wewe utakuwa unaitwa abdu dinar, kama alivyosema Mtume, taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa abdul khamila, taisa abdul khamisa, taisa wantakasa. Dinar ni pesa ya dhahabu, dirham ni pesa ya fedha. Mtume anasema kuna watu ambao si Abdullahi na abdu dinar. Vipi? Manake yeye ni kama anaabudu ile pesa. In utiya, akipewa radhia, namuona yuko sawa kabisa, ameridhika, anakubaliana na mambo yalivyo. Wa ila miutwa, hasa pale asipewe, sakhitwa, hasa hapo tena kuwa amekasirika. Naelewa kuna watu wanaacha hata sunna kwa sababu ya pesa. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa na makhurafi, njoo huko usomeshe tukupe pesa vizuri kuliko huko. Wale wanakuchezea. Una elimu alafu unachezea elimu yako. Naona kuwa na kweli, acha niende nipate hizo pesa. Mimi nishawahi kuona mtu amesoma mada za sunna, lakini kisha ilikuwa si sunna kweli, ilikuwa ni bid'a. Ndio watu wa bid'a pia wanajiita sunna. Sasa baada ya kusoma akaenda akawa mwalimu kwa madarasa ya Shia. Tena pale Matuga, nakumbuka tulipokuwa bado si wanafunzi pale Maganyakulo. Sasa kuna mtoto wa dadake alikuwa anasoma pale Maganyakulo, anamuita mjomba. Sasa katika ile hali ya kuwa tunatembea, akaniambia angalia, hebu twende tutembelee mjomba wangu. Yuko wapi? Yuko pale Matuga. Tukaenda, tukifika kweli tukamuona. Tukaingia paka pale kwenye madarasa ya Kishia kabisa. Akaja akatusalimia, nikimuona kabisa wanakaribiana kufanana na yule kijana. Akaniambia ndio mjomba wangu huyo. Okay. Basi akaenda akaanza kutembeza katika ile mashamba ya Kishia yale. Nimepanda pale mashallah kuna machungwa, sijui kuna nini, yani kiangalia hivyo anaanza kutamani tamani. Na pia akaanza kutuambia mashallah ukimuona hivi ni mtu ambaye yani utajua tu lazima huyu pesa anazipata vizuri. Lakini hebu niambie kilichompelekea hivyo nini? Yaani unajua kabisa hawa ni mashia, na unajua vile wanavyotusi maswahaba na vile wanavyovuruga Uislamu, lakini watu waende pale kwa sababu nini? Pesa. Sasa hapo ndio shida ya kuwa mtu anasoma lakini yeye yake kubwa nini? Mimi nasoma sitaki hivi wala hivi, ni pesa nazitaka. Amezipata sawa, hakuzipata anaanza kutafuta kwa udi na uvumba, hata kama ni kwa njia mbaya. Unaelewa? Wallahu musta'an. Na hii ni tabia makhurafi.
Makhurafi wakisoma hao wanasoma kwa ajili ya pesa. Ndio utapata kuwa katika kusoma ili uhitimu kwa makhurafi lazima usomeshwe ujanja ujanja wa kutapeli watu. Utasomeshwa kusoma hitima, utasomeshwa kusoma nini, maulidi, ni vitu vyote ni pesa wanatafuta. Usidhanie kuwa tunasoma ituli wapate thawabu. Hakuna hivyo, kwa sababu ustadhi huwa na fungu lake. Tena haya maulidi hizo hitima huwa zina bei yake. Msione kuwa ni vivi, kutegemea na mtu mwenyewe vile yuko. Kama una uwezo unapigiwa bei kubwa, kama huna uwezo unapigiwa bei ya size yako. Hivyo inaenda hivyo. Sababu niambie. Kisha baadaye wana vitu vingine pia wanafanya pia hizo zote za kutafuta pesa. Zikiisha hizo za bida wanaenda kwa uganga. Wanafundishana kunyini kusoma albadiri, wanasomeshana kupiga bao, hizi falaki hizi, mambo ya nyota hizi, zote hizo wanasomeshwa makhurafi. Ukiuliza kwa nini wanasomeshana hizo, hakuna lingine isipokuwa nini? Pesa. Pesa tu. Sasa utapata kwa makhurafi wakafanya kuwa dini ni pesa. Mimi nakumbuka sehemu za nyumbani huko na hata hapa Mombasa pia mambo haya yalikuwepo. Lakini sasa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Ilikuwa zamani wakati ukhurafi ndio umeenea, hata maiti akifa, Muislamu akifa, hapo tayari biashara inafanyika. Sanda pesa. Haishoni mpaka pesa itolewe. Kuosha maiti ni pesa. Kumswalia pia ni pesa. Na mama anafanyika mpaka sasa huko mashambani mashambani. Ukienda hakuna eti mama aswalie maiti yako ati na utoe pesa. Lazima utoe pesa. Tena si pesa kidogo. 2000 kwenda mbele. Hebu niambie. Na hapo tayari pesa za sana pia zishachukuliwa na watu wengine. Na huko pia kuna pesa zimechukuliwa za kaburi. Pesa pia zimechukuliwa za kuosha. Ani pesa pesa. Na hali mama ambayo utapata kuwa ni ibada. Ibada ambayo itakiwa mtu afanye bila kuhitaji nini? Pesa. Lakini kwa sababu ya kuwa amefanya kuwa hii elimu ni elimu ambayo mtu anasoma kwa nia ya kuwa ili aitumie kupata pesa, basi ikawa hali ni hiyo. Wallahu almusta'an. Ambapo sisi tunahimiza wanafunzi wasome kwa ajili ya Allah, na kisha baadaye Allah atakujalia unaweza kupata riziki yako kupitia njia yote. Ikiwa Allah atajalia upitie njia hii, basi itakuwa ni majalio ya Allah, lakini usiweke nia kuwa ni hapo hapo, hakuna kwingine. Kwa ustadhi usituambie kuwa sisi tuteseke hivi, tupatize muda wetu hapa alafu nati tuende tuanze kufanya kazi nyingine. Sasa itakuwa tusomeni tungeenda huko. Hapana. Si hivyo. Nadhani hapa itakuwa imeeleweka na tutaendelea inshallah wiki ijayo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.